Kuwa kwenye timu ya makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hivyo amekamatwa, tukawa tunashughulikia sasa namna ya kumpa huduma za msingi za kibinadamu ikiwemo pamoja na chakula na mambo mengine. Tumefanikiwa kufanya hivyo mchana na jioni, lakini tumemletea jioni akawa amekula, na baadaye tukapigiwa simu kwamba dhamana yake iko wazi. Tumefanya mchakato na amedhaminiwa, na tunavyoongea na wewe tayari ameshatoka nje na sasa yuko huru.
Baada ya kutoka, pengine Tundu Lissu amezungumza chochote na wanachama?
Kwa sasa hajazungumza chochote, hajazungumza chochote. Nadhani ataongea muda sio mrefu, lakini hajazungumza.
Wanachama na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, pengine hatua hizi ambazo zinachukuliwa zinawaacha katika mazingira yapi?
Hizi hatua zote ambazo zinachukuliwa kimsingi zinatuimarisha kwa sababu inaonekana wazi kwamba tuna ajenda ambayo ni ya kweli. Ukiona serikali inatumia nguvu kubwa kulindwa na vyombo vya dola, maana yake ni kwamba kuna vitu haviko sawa sawa. Kwa sisi kwetu tunaona ni ushahidi mwingine wa kuonesha kwamba tuna utawala ambao unalindwa zaidi na vyombo vya dola na sio utawala ambao una ushawishi kwa wananchi.
Jeshi la polisi katika taarifa yake limeeleza ya kwamba kulikuwa kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, ndio maana wakachukua hatua. Mkufikiri kwamba jeshi la polisi pengine lilikuwa na taarifa za kiintelijensia?
Kuna cha uvunjifu ama viashiria vya uvunjifu wa amani. Kazi ya jeshi la polisi ni kuchunguza na kuzuia mambo kama yatatokea ama kubaini mambo na kuyazuia. Kama kuna watu ambao walikuwa wanahatarisha amani ya nchi, wangeweza wao wenyewe kukamatwa hao watu ambao wanataka kufanya hivyo, na ukakiacha Chadema ambacho kiko kwa mujibu wa sheria kikatimiza takwa lake la kisheria kabisa la kukutana na kutoa ujumbe wake. Kwa hiyo sio hoja ya msingi hiyo. Hoja ya msingi kwamba vyama vya siasa vinajisimamia kwa mujibu wa sheria, na sheria ipi inatuongoza namna ya kufanya haya mambo. Sisi tumetimiza hilo sharti la sheria. Wao walitakiwa sasa waje wahakikishe kwamba tunapata ulinzi.
Baada ya kadhia ambayo mmekutana nayo, ndio kusema kwamba maandamano yenu mnayataja kuwa ni maandamano yaliyoshindwa?
Maandamano yetu hayajashindwa. Dunia imejua, Watanzania wamejua kwamba kuna vitu serikali ya CCM imeshindwa kuvitimiza, na ndio maana badala ya kujibu hoja inajaribu kutumia jeshi la polisi ambalo sio kazi yake kujibu hoja za CCM. Madai yetu yako wazi, hakuna asiyejua kwamba Watanzania wanapotea, sio wanasiasa tu wa Chadema, raia wa kawaida tumepata taarifa wanauawa huko mikoani, wanapotezwa. Umesikia hata Lamadi mkoa wa Simiyu watu wamepotea. Ni mwanasiasa kabisa anafuatwa kwenye basi, anashushwa katikati ya jiji la Dar es Salaam, kesho yake anaonekana anapatikana akiwa amekufa. Tumedai tu vitu vya kawaida kwamba Soka na wenzake ambao wamekamatwa kwa sababu walipigiwa simu wakaelezwa kwamba njoni mchukue pikipiki yenu iliyopotea kwa muda mrefu, wakafika hadi leo hawajaonekana. Sasa kazi ya jeshi la polisi, kama watu wanapotea kila siku, wanapotezwa, hawaonekani waliko, kazi ya jeshi la polisi ni kazi gani?
Nini ujumbe wako kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Ujumbe wangu sio kwa wanachadema tu. Tunachokipigania ni kozi, hii ni kozi ya taifa, ni nchi nzima, sio wanachadema tu. Waliopotezwa sio wanachadema tu, nimesema wapo akina mama wengi wamepoteza watoto wao. Wanachadema ni kundi moja wapo. Kwa ni wajibu wa Watanzania wote kukutana pamoja, kuunganisha nguvu na kupigania haki ya uhai wa mtu mmoja. Akipotea Mtanzania mmoja, ni maana yake ni kwamba Watanzania wote tumeguswa. Awe wana Chadema, wana CCM, asiye na chama, lazima tukomeshe hivi vitendo vya kuwapoteza watu.
Kama unawaona viongozi wa chama kikuu cha upinzani, kama unawaona wale pale viongozi wakuu wa chama cha upinzani wale pale, unamuona Mbowe yule pale, Lema yule pale, Lema nyuma ile gari nyeupe, Mbowe akiwa na wanaye yule pale Mbowe.
Hatari kabisa, maandamano haya hapo yamechamaa, wazee kwa vijana, maandamano wazee kwa vijana, peoples, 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 maandamano makubwa sana, wazee kwa vijana. Hapa ni barabara ya Sinza, barabara ya Sinza. Hii ni barabara ya Sinza. Maandamano ni mengi sana, wazee kwa vijana. Aha, maandamano ni makubwa mno, na hapa wamejigawa makundi tofauti tofauti. Kuna mengine wametokea Mbezi, kuna wengine wanatokea Buguruni. Hii ni kundi lingine kubwa linapita barabara ya Sinza. Lakini pia mapolisi wameweza kuwasapoti kwa asilimia kubwa sana. Jeshi la Polisi Tanzania lipo linawasapoti kwa asilimia kubwa sana. Jeshi la polisi lipo linawasapoti kwa asilimia kubwa sana, na mimi nimeliona hapa. Lakini pia Kamanda Muliro nimemuona na jeshi likiwasapoti chama kikuu cha upinzani Chadema. Kwa hiyo ni maandamano ya barabara ya Sinza kutoka Shekilango kuelekea mpaka Bamaga, na baada ya hapo kutoka Bamaga ni grupu la kwanza, la bodaboda, nakuja grupu la pili la magari, na mimi nitakuonyesha maandamano yote kabisa hapa. Fuatilia video yangu hii, utaona maandamano yote vizuri kabisa kwa mwanzo mpaka mwisho wa hii video yangu, na mpaka viongozi wakubwa wa serikali utawaona wa chama cha upinzani wakiwa katika maandamano haya. Maandamano makubwa kabisa ya chama kikuu cha upinzani Chadema. Kama nilivyokuambia, hilo ni grupu la kwanza nimekwambia, lakini ukiangalia kule utaona grupu la pili linakuja lile kule, grupu la pili linakuja lile kule, na polisi wakiwaunga mkono kabisa. Hili ni grupu la kwanza. Oh, ni watu ni wengi sana, watu ni wengi sana, watu ni wengi sana,
Nikakimbia nalo
watu ni wengi sana.
Hamna mwenye bendera ya CCM anakimbia nalo.
Chadema wameamua, Peoples wameamua. Hili ni grupu kubwa sana la mabodaboda, lakini kama nilivyokuambia, hatua ya pili ya viongozi wakuu wa Chadema ni hapo inakuja,
Na kupeleka kule. Njoni mchukue huyu.
na nitaweza kuzoom kwa ukaribu uone viongozi wa chama kikuu cha Chadema wanakuja, wale kule wanakuja viongozi. Maandamano makubwa kabisa.
We njia ya kupita kule. Rudi kule. Unapita.